Vifaa hivyo vimetolewa na mjumbe wa Baraza Kuu UVCCM Taifa Juliana Masaburi, ambapo amesema mbali na vifaa tiba, lakini pia ametoa mifuko 80 ya saruji katika ujenzi wa ofisi ya UVCCM mkoa wa Mara, vifaa vya elimu kwa watoto waliopo katika mazingira magumu na baiskeli 24 kwa UVCCM mkoa wa Mara, ambapo jumla ya thamani ya vifaa hivyo ni milioni 52, huku jumla kuu ikielezwa kuwa milioni 148.
Kila wilaya ipate vitanda 10. Na hapa mkoani kuna hospitali ya rufaa ipate vitanda 20 full, ikiwa vitanda, magodoro na mashuka yake.
Watu wetu wanataka kuona matendo. Watu wetu wanataka kuona mabadiliko. Watu wetu wanahitaji kuona matokeo. Watu wetu wanataka kupata huduma, hawatakula maneno. Kwa unao wajibu na sababu ya msingi kabisa ya kuunga mkono kila jitihada ya mwanachama wa Umoja wa Vijana, kiongozi wa Umoja wa Vijana ambaye amedhamiria kushirikiana na jumuiya kuleta mabadiliko yanayosubiriwa na wananchi.
Mwakilishi wa mganga mkuu wa mkoa wa Mara ambaye ni mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya Musoma, Dr. Joakim Mweyembe, ameshukuru kupatikana kwa vifaa hivyo, ingawa amesema bado hospitali hiyo ina uhaba wa vifaa tiba.
Pamoja na jitihada kubwa zinazofanywa na serikali, lakini bado tuna uhaba wa vifaa tiba. Kwa hiyo kupatikana kwa vifaa tiba vitanda 80 kwa hospitali moja tu, unakuta hospitali ndogo kama health center inaweza kuwa na vitanda labda 50. Kwa hiyo unaweza kuona hivi vitanda vinaweza vikajaza hata hospitali moja pekee. Kwa maana kwamba pamoja na kwamba bado tunaendelea kuwa na uhitaji, lakini huu ni msaada mkubwa sana, na sisi tunaishukuru serikali ya CCM.
Sisi mkoa wa Mara tumepata zaidi ya bilioni 10 kwa ajili ya miradi kama 14 ya hospitali. Na miradi hiyo iko kwa wananchi huko kwenye ndani kabisa. Kwa hiyo huko kwenye mahitaji, badala ya kuhakikisha vitanda hivi vinakuja hospitali kuu, ningetaka kukuhakikishia kwamba tutakupa hesabu, tukupa taarifa ya vitanda vimekwenda wapi, lakini zaidi vitakwenda Nata, vitakwenda Bunda, vitakwenda ndani huko ambapo wananchi wapiga kura wa CCM wamekuwa wengi zaidi.
Augustine Mgendi, Azam News, Mara.